Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Huu ni mwendelezo wa taarifa za ajali ambayo imetokea mapema leo mkoani Mtwara. Mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara Dr. Mohamed Nyembea amethibitisha kuongezeka kwa kifo cha mwanafunzi mmoja wa shule ya King David ambaye alikuwa ni miongoni mwa majeruhi watano waliokuwa katika hali mbaya hospitali ya rufaa ya mkoa Ligula. Kifo chake kinafanya idadi ya vifo kufikia watu 11, huku wawili kati yao wakiwa ni dereva pamoja na mwangalizi wa wanafunzi, ambapo miili ya wanafunzi hao inaagwa jioni hii ya leo katika hospitali ya rufaa ya Ligula. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus, anasema chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki kwa HIACE hiyo ambayo ilikuwa imebeba wanafunzi na kupelekea vifo hivyo pamoja na majeruhi wengine 19.
Chanzo cha ajali kwa haraka tulipoona pale ni kwamba inaelekea gari ilipata hitilafu kwenye brake, na kwa sababu eneo lenyewe lina mteremko, basi dereva akashindwa kulimudu na likaingia kwenye mtaro mkubwa ambao ulikuwa pembeni ya barabara.
Kwa hapo hospitali taarifa ni kwamba tumeongeza nguvu ya kuchukua baadhi kutoka maeneo mengine ya karibu ili kuweza kuwahudumia wagonjwa ambao au majeruhi ambao wamefikishwa hapa. Taarifa zilizopo kwamba hata pia hakuna changamoto yoyote kwa maana ya vifaa na upatikanaji wa damu katika hospitali hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa majeruhi hawa ambao wamefikishwa hapa watapata huduma wanayostahili na Mungu akipenda tutarejea katika hali ya kawaida. Lakini nichukue fursa hii kwa kukiri kwamba nimepokea salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwatakia pole wote ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini anaungana na Mtwara wote kuwaombea majeruhi ili wapate nafuu ya mapema. Pia ameendelea kutoa msisitizo ya watumiaji wote wa barabara kuendelea kuwa makini wakati wote, na yale ambayo zikaepukwa basi ziepushwe. Na mimi nitoe wito huu tuendelee kupokea maelekezo haya Mheshimiwa Rais, kusimamia vizuri matumizi au watumiaji wote wa barabara, kwa maana ya madereva kuwa makini, lakini pia kama wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha kwamba barabara zinaheshimiwa na watumizi wa barabara kwa maana madereva wanafuata sheria za barabarani ili kuepusha ajali. Na
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA.